Hebu tuone. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitawala kwa miaka 24. Na wakati anamaliza utawala wake ameacha viwanda 411. Tunavyo vinafanya kazi. Unaweza kuvitaja Kiltex, Msomatex, Mwatex, Sunguratex, you can name vyote viwanja vilikuwa viwanda vinafanya kazi. Amekuja Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya pili, kama alivyosema Mheshimiwa Nape, aliimprove baadhi ya mambo, lakini hakuendelea na wazo la viwanda, palikuwa kimya. Akaingia rais wa tatu, viwanda vile vile vilivyoachwa na Mwalimu baada ya kuviendeleza akaanza kuvibinafsisha, vikauzwa vyote vikaondoka. Kwa hiyo hakuna muunganiko kati ya rijimu ya kwanza na rijimu ya tatu. Tutakesha kama hakuna muunganiko, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini haikutosha. Amekuja rais wa tatu ambaye Mheshimiwa Mkapa, rais wa nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye hatumuoni anashughulika na viwanda hata kidogo. Tunamuona anashughulika na mambo mengine. Tunamuona rais anayefuata John Pombe Magufuli anasema tena Tanzania ya viwanda. Viwanda vile vile ambavyo Mzee Mkapa alivibinafsisha na kuviuza, huyu tena anasema Tanzania ya viwanda. Hapo ndipo tunaanza kupambana tena kuanza viwanda, wakati viwanda vimebinafsishwa, vimeingia mikononi mwa watu binafsi, nao hawajajenga viwanda bado. Kwa hiyo nikagundua jambo moja ambalo napenda niseme, Naibu Spika. Kila rais aliyeingia madarakani aliperform vizuri, colorful kwa namna yake. Mwalimu Nyerere aliperform vizuri sana kwa namna yake. Mwinyi aliperform vizuri sana kwa namna yake. Mkapa aliperform vizuri sana kwa namna yake. Mheshimiwa Jakaya Kikwete vizuri sana kwa namna yake. Mheshimiwa Magufuli vizuri sana kwa namna yake. Naamini na Samia ataperform vizuri sana kwa namna yake pia. Lakini namna hizi zao, kama kila mtu ana namna yake, unategemea nchi itaendeleaje? Kwa sababu kila mtu ana namna yake, na namna ya mwingine na namna ya mmoja ni kinyume cha namna ya aliyetoka. Tutaendaje kama namna hizi hazifanani, Mheshimiwa Naibu Spika? Hii inanipelekea kusema ili tuendelee, tunahitaji agenda ya pamoja ya taifa lote. Kwa namna gani, Mheshimiwa Spika? To define maono ya Tanzania ya miaka 30 ijayo. Inaweza kuwa miaka 30 au miaka 50. Tuwe na vitu ambavyo sisi wa Tanzania tutaviita maendeleo. Sio lazima vitu hivyo viitwe maendeleo Marekani. Kwa mfano, ujenzi wa magorofa si maendeleo kwetu. Tunaweza kusema sisi maendeleo kwetu kila Mtanzania awe na maji salama na safi. Tunaweza kusema maendeleo kwetu kila Mtanzania mwenye uwezo wa kusoma shule asome chuo kikuu na amalize, asiwepo asio kusoma chuo kikuu. Tunaweza kusema maendeleo kwetu sisi wafanyabiashara wafanye biashara vizuri, tuwe na export. Tunaweza kutafasiri maendeleo tunayoita maendeleo katika nchi ya Tanzania, na tukaacha kutafasiri maendeleo kutumia jukwaa la Wamarekani au la watu wa Ulaya. Tukaamua kuwa na miaka 50 ya kile ambacho sisi tunaamua kukiachieve kama maendeleo ya taifa letu. Na sasa kila rais anayeingia madarakani anaingia kutimiza kwa namna yake na kwa sarakasi yake vile vitu ambavyo sisi tumevitafasiri kama maendeleo, anatutimizia kwa namna yake. Kama hatutafanya hivi, tuna hatari. Tuna hatari kwa sababu katiba yetu inampa nafasi kila rais anayeingia madarakani kwa namna yake, kwa hekima yake na kwa namna anavyotafasiri yeye maendeleo, awaletee maendeleo wa Tanzania. Na siku moja tutakapopata rais ambaye hayuko sawa sawa, tutaishia kulia. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ombi langu sasa kwa dakika chache hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ikiwa ni nia yetu, ambayo najua ni nia yetu, tuendelee, tuwe na vision ya miaka 50 ya taifa, na hii vision tuitafasiri, tuseme vision yetu, kila mtu apate maji, kila nyumba iwe na umeme, asipatikane Mtanzania anayekaa kwenye nyumba ya majani.
Mambo kama haya. Pindi mabaya yanapotokea katika nchi yetu, kila mmoja kama nilivyosema ana wajibu wa kukemea vitendo viovu ambavyo vinaendelea kwa ajili ya kuijenga Tanzania na kuifanya nguzo ya Tanzania iweze kuwa imara.
To define vision yetu. Alafu tunasema inapoingia regime, anapoingia rais, lazima ilani ya chama chake izungumze mambo ambayo sisi tumejiwekea kama maono ya Tanzania.
Na mtu huyo mara nyingi anakuwa ni mzalendo hasa. Mzalendo ni nani? Mzalendo ni mtu yoyote ambaye yuko tayari kufa kutoa uhai wake, kutoa mali zake, kuchangia ili kuijenga Tanzania, huyo ni mtu ambaye tunamuita ni mzalendo.
Nikupe mfano, patakapotokea rais akaanza kufanya mambo yake ambayo hayako ndani ya ilani, kuna mtu wa kumuuliza hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na amiri jeshi mkuu, kwamba hutaki kufanya hayo?
Kwa mtu yeyote ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yake, kufa kwa ajili ya nchi yake na kukemea matendo maovu yanayotokea kwenye nchi, huyo tunamuita ni jasiri, lakini pia tunamuita ni mzalendo.
Hayupo. Lakini tutakapokuwa na vision ambayo imewekwa kwamba tunahitaji kuachivu mambo kadha wa kadha, na kila rijimu inapoingia, iwe ya kijani, iwe ya bluu, iwe ya namna yoyote, tutatimiza yale ambayo sisi tumejiwekea kama maendeleo kwetu na maono ya taifa letu.
Kwa nini tunamuita ni mzalendo? Kwa sababu mtu huyu anakuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yake. Tumeona katika nchi yetu wapo watu mbalimbali ambao wamekuwa ni wazalendo,
Natafuta sarakasi zako, ama kwa ukali ama kwa nguvu ama kwa namna yoyote, ili mradi yale maono tuliyojiwekea kama taifa yatokee kwa.
Yupo ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi kabisa, ndugu Mwabukusi, lakini pia yupo Kibatala, yupo Tundu Antipas Lissu, wapo akina Heche pamoja na wengine wengi, pamoja na viongozi mbalimbali ambao wapo tayari kufa kwa ajili ya kuijenga nchi yao Tanzania na kukemea maovu pale wanapoona ni kwamba yanakuwa yanatokea, basi wenyewe wanakuwa wako active kwa ajili ya kukemea mabaya kama hayo. Ndugu zanguni au wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha maana sana. Nataka nizungumzie habari ya wana wa Israel. Wana wa Israel waliteseka miaka mingi, miaka maelfu, wakiwa wanapakua matofali ya moto ambayo yanatoka kwenye tanuru, wakiwa wakiongozwa na Firaun Farao. Akawa anawatumikisha wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakawa wanateseka, wakawa wanapitia mateso, wakawa wanapitia shida mbalimbali, lakini na kilio chao kikafika kwa Mungu. Kilipofika kwa Mungu, Mungu ndipo akamtoa mkombozi ambaye aliitwa ni Musa. Musa akaenda kuwakomboa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakatoka mikononi mwa Farao, lakini kwa kiburi na kwa nguvu na kwa kejeli, nakumbuka Farao akaanza kujivuna, akaita waganga, akaita na wachawi wa kila aina, lakini Mungu alimpa Musa fimbo moja. Fimbo moja ambayo fimbo hiyo ilitumika sasa kuleta mageuzi na kuleta mapinduzi kwa Farao, na Farao akawaruhusu wana wa Israeli.